Kwa jina naitwa Sheni John Mwambe, ni mkazi wa Madare Flamingo, ni mjasiriamali mdogo mdogo ninayejishughulisha na shughuli tofauti tofauti za kuuza kuni, mabati used, mbao, yani vifaa tofauti tofauti. Kuna vitanda, kabati, yani mtu kile kitu ambacho nyumbani kwake anakiona ghasia, basi mimi kwangu kinakuwa ndio riziki. Kwa hiyo wengine wananiletea nanunua, wengine wananiletea na viuza na wapigia simu wanakuja kuchukua hela zao. Kikubwa kwamba kwenye kazi hii kunahitajika sana uaminifu. Kwamba mtu anaweza akaja akakwambia bwana, mimi nataka unipe 150,000, naomba mimi 150,000 sina. Kama unaweza kuweka mali yako hapa weka, mimi naiuza, baadaye nakupigia simu na unakuja kuchukua na hela yako. Na nimeshafanya hivyo si mara moja, mara mbili hadi mara tatu. Kama unavyoiona ile baskeli pale imeletwa na mwenyewe. Kwa hiyo nikiuza tu haraka sana. Yaani kibaya sana katika masuala yetu ya ujasiriamali ni kugusa hela ya mtu. Lakini kama hela yake mtu uigusi, wewe unaangalia kile ambacho umekiongeza, kama ni shilingi 1000, 2000, kile ndio kinakuwa wewe riziki yako kwa siku hiyo. Kwa hiyo mimi kwenye hasa ni hasa jamii na vijana kwa ujumla kwamba wasipende kubweteka. Ajira zipo nyingi, shida ni ubunifu tu wa ajira. Kwa mfano kama mimi nilikuwa ni fundi ujenzi, lakini baada ya wenyewe vijana wanasema kazi na umri, nikaamua sasa niwaache vijana waendelee kwenye shughuli za ujenzi, mimi nirudi kwenye ubunifu huu ambao nimeuunda. Kwa hiyo huu mimi nashukuru kwamba unanipatia riziki, naweza kuendesha maisha yangu kama mtu mwingine mwenye ajira yake. Changamoto katika kazi ndio hivyo, unaweza ukanunua mzigo ukakata, unaweza ukanunua mzigo ukafanikiwa. Bwana, unaweza ukanunua kuni wakati mwingine kumbe unaziona ziko vizuri, lakini kumbe ndani yake zimeshaliwa na mchwa. Kwa hiyo hayo mambo nayo yanajitokeza, unaweza kusikia msingi unakata. Mafanikio namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi niko kama technician fulani kwa sababu mimi ni fundi. Kwa hiyo naweza nikachukua zile kuni, lakini baada yake kama unavyoona pale kuna banda lile pale, unaweza ukaliona baadaye kwamba nimelitengeneza kupitia hizo kuni. Kwa hiyo naweza nikachukua kuni, lakini mumo nikaja nikafanya uchambuzi, nikapata mbao kidogo, nikapiga banda, nikauza na mimi nikapata riziki. Kwa hiyo hiyo ni miundombinu mimi mwenyewe ambayo naibuni. Yaani wazazi tushikamane, kwa sababu toka zamani nasema mtoto wa mwenzio ni mwanao. Kwa hiyo tushikamane kwa pamoja katika kuwaweka katika, yani hawa watu kuwatafutia mtiririko kwamba wawe na mfumo wa kumjua Mungu, kwa sababu chochote hicho kinatokana na kuto kumjua Mungu. Familia sasa hivi tunakuwa tuko busy sana, haswa wazazi. Lakini kama wazazi tutashikamana kwa pamoja, tukajaribu kurudi kwa watoto wetu, tukawa tunawaelekeza kwamba jamani, tuondoke kwa mtindo huu, huu mtindo tunaokwenda nao sio mzuri. Nafikiri wote tunaweza tukaepukana na hilo balaa. Napatikana Madare Flamingo hapa, hii barabara ya serikali ya mtaa kwa bondeni kunja panda majumba 6. Naitwa Sheni John Mwambe kama nilivyojitambulisha, na biashara yangu ndio hiyo tofauti tofauti ya kuuza kuni na kadhalika, napiga mabanda, bwana, nayauza na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo napatikana kwa nambari 0656 391 291. Mwenye vifaa vyovyote ambavyo ndani kwake labda yeye vina, yani mimi nahusiana na biashara tofauti tofauti katika ujasiriamali wangu. Unaweza ukawa wewe ndani una makabati yale ya kizamani, vitanda vya kizamani, meza za kizamani, vyote hivyo mimi navichukua hapa naweka hapa na huu na kwa sababu maisha tunatofautiana. Wewe unavyoviona kwako havikufai, kuna mwingine ndo anaanza maisha vinaweza vikamfaa, akaviona yeye ndo vinamfaa zaidi. Kwa hiyo tuko hivyo. Na wateja wa aina tofauti tofauti. Kuna mtu anakuja hapa anataka mabati ya yale ambayo wanasema wenyewe yamegongwa mara moja, msumari mmoja. Kwa hiyo yale yeye akiyapata anakwenda kuanzia maisha. Wewe unasema haya mimi napigia fence, mwenzio anakwenda kuanzia maisha. Kwa hiyo maisha tunatofautiana. Neno langu la mwisho kwa jamii nasema tusikate tamaa. Lakini yote ya yote tumtegemee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila jambo. Tuombe bila kuchoka.